Hallelujah. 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 Amen. God bless you, man of God. Barikiwe bana.
Haleluya. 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 Amen.
This day has been so good.
Ni asubuhi ya tofauti.
Mchana, the day is different.
Ni siku ambayo haijakuwepo na haitokuwepo tena.
This is a day like none other. It has not been there before and it will never be.
Ni siku ya pekee.
This is the only day.
Saa hii kwa sababu nahitaji kwenda kushirikishana kwa ajili ya neno la Mungu,
We are going straight away to hear the word of God
tuweze kula na kunywa.
so that we can all eat and eat from the Lord's table.
Andaa moyo wako,
Prepare your heart.
andaa moyo wako.
Prepare your heart.
Kuna neno kwa ajili yako, kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya siku hii ya leo.
There is a word for you. Because of today, God is here. Today, God is here this morning.
Niombe ukae.
I'd like you to take your seats.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kujifunza habari za kutoa,
We are going to learn today about giving.
habari ya kutoa.
We are going to learn about giving today.
Kutoa ni jambo la muhimu na la maana
Giving is something very important to us.
kwa ajili ya kuweza kumtolea Mungu.
Giving unto the Lord.
Kumtolea Mungu ni jambo la muhimu,
Giving unto God is very important.
ni jambo ambalo laweza kukufanyia mambo mengi katika maisha yako.
It's something that it can transform your life a lot.
Tutajifunza habari ya kutoa, kumtolea Mungu.
We have to learn how to give to God.
Nisome katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9:36.
I'm just going to read briefly from the book of Acts.
Naenda kusoma.
From Acts chapter 9, verse 6.
Biblia inasema,
The Bible says,
na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa,
and one of the students was called Jaffa.
jina lake anaitwa Tabitha,
The name was Tabitha,
tafasiri yake ni Dorcas,
and the interpretation of it is Dorcas.
yaani paa.
It means pearl.
Mwanafunzi huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
It is written that Dorcas was full of good works and because of the givings that she had done.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
And there was a day that she was ill and she died.
Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
And the body was washed and placed upstairs in the room.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa,
Lydda was near Joppa.
nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko,
So the student had heard that Peter was there.
wakatuma watu wawili kwake
And they sent two men to him to urge him.
kumsihi na kusema,
To urge him to come.
usikawie kuja kwetu.
Please come at once.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Peter went with them.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Peter went with them, and as he arrived, he was taken upstairs to the room.
Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia,
And All the widows stood around him crying,
na kuomboleza.
crying and mourning,
Wakilia na kuomboleza na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them.
Petro akawatoa nje wote,
Peter sent them out of the room.
akapiga magoti akaomba,
Then he got down to his knees and prayed.
kisha akaelekea yule maiti
Turning to the dead woman,
akanena, Tabitha, ondoka.
he said, Tabitha, get up.
Naye akafungua macho yake na akamwona Petro,
And she opened her eyes and seeing Peter, she sat up.
akainuka akaketi,
She sat up as
akampa mkono akamuinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane akamweka mbele yao hali yu hai.
he took her by the hand and helped her to be on her feet. Then he called the believers, especially the widows, and presented her to them alive.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikueleze habari ya kutoa.
I want to tell you about giving today.
Huyu mwanamke Dorcas
This woman, Dorcas,
alikuwa ni mtu ambaye ni mtoaji,
she was a woman who was giving often.
alikuwa akimtolea Mungu.
She was giving a lot to God.
Unajua ni kwamba alikuwa anawasaidia wajane na yatima.
She used to help the widows and all those who are orphans.
Unapofanya hivyo ni kwamba unafanya kwa ajili ya Mungu, ni kwamba mnampatia Mungu.
When you give to the widows, you are giving to God. It is you are giving to God direct when you're giving to widows.
Dorcas yeye alikuwa kila wakati akiwasaidia na kuwashonea mavazi wajane na yatima, na huku akitoa sadaka kwa ajili ya Mungu.
Dorcas is a woman who was giving to widows and all the orphans and giving her offering to God.
Biblia inasema
The Bible says,
kwamba siku moja akaugua
then became one time that she was sick and she happened to die.
na akaja akafa, wakamuosha wakamweka juu ya orofani,
And they washed her and then they put her upstairs in the upstairs room.
lakini wakasikia kwamba Petro yuko katika mji, wakaona kwamba lazima wamwite, wakatuma watu wawili.
And then they had the news that Peter was around the area. And they called him. They called two people to go and fetch for Peter.
Na Petro alipopata ripoti ni kwamba hakufanya kukawia.
And then when Peter had the news, he didn't take long, he went immediately.
Biblia inasema wakafuatana nao wale watu ambao waliotuma,
The Bible says he went with them.
na alipofika pale akakuta kwamba watu kuna wajane na nini wako pale.
When he reached there, and he met that there are widows who are crying there.
Biblia inasema
The Bible says,
yaani wale watu wote wakaanza, wale wajane na yatima ambayo walikuwa wamevaa mavazi ambayo Dorcas amewashonea.
the widows were crying and the orphans, they were wearing the clothes that the woman had sewn for them.
Kila mtu analia, anaonyesha, anasema hii ni huyu mama ambaye aliyekufa ndiye ambaye ameshona hii nguo, na mwingine anasema ni hii ambayo mama huyu ameshona hii nguo.
Imagine. They were crying, showing Peter, you see these clothes? These were made by this woman who's dead. You see this was made by her.
Wanalia wakiomboleza, lakini wanaonyesha kile kitu ambacho Dorcas amefanya wakati yuko nao.
And they were crying, mourning, showing Peter, these things were made by her. These curtains were made by her. These clothes were made by her.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie jambo siku ya leo.
I want to tell you an important thing.
Biblia inasema ni kwamba Petro alipofika pale akawatoa nje.
The Bible says, when Peter arrived there, he took them out of the room.
Kuna watakatifu na wengine ambao amewakuta kule, lakini aliwatoa nje.
He met some believers who were there, but he told them to get out of the room.
Wewe nafikiri ungelalamika.
Maybe you could have complained, why is he telling me to get out of the room?
Oh, kwa nini anatutoa nje na sisi mbona tumeokoka na tuko watakatifu?
Why is he taking us out of the room and we are believers as well?
Lakini kuna jambo ambalo linahitajika ujifunze ujue.